Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Paulina Mbegula, nimeokoka na mpenda Yesu. Nipo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea wiki iliyopita. Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nina mtoto wangu ambaye ni Suzi wa kwanza, alikuwa mjamzito. Siku ya Jumanne basi ile hali ya kwenda kama kawaida ya wanawake kwenda kujifungua ikawa imefika kwenye saa 10 alfajiri. Kwa kweli nikampeleka hospitali. Ninamshukuru Mungu, hospitali walimpokea salama. Lakini baada ya muda, kama kwa taratibu za madaktari lazima wampime, waangalie ni kitu gani. Wakasema kweli ni muda wake wa kujifungua, lakini kukawa na vizuizi.
Nini hiyo changamoto?
Hiyo changamoto ilikuwa ni kwamba uoga. Kwa hiyo akaja manesi wakampima akawa ni muoga, madaktari wakaja pia, mpaka daktari akaniita akasema, bwana huyu mwanao tunampeleka Mloganzila. Mimi kama mimi nililisikia hilo lakini sikulipokea ndani ya moyo wangu. Nikasema daktari, naomba unisaidie. Nitakusaidiaje? Tukiua ndo mnasema oh, hospitalini madaktari ni wabaya. Nikasema sishindani na daktari, lakini yupo nitakayemwambia ambaye ndio atanisaidia. Basi muda wa kuangalia gonjwa kwa umetoka, nikatoka. Nilivyotoka mimi nikaanza kumuomba Mungu na kuita malaika wale wa hudumu. Nikaambia ninaomba mshuke mje mhudumie mwanangu kabla haijafika wakati wa kumpeleka Mloganzila, mwanangu awe amejifungua. Kwa kweli ikawa ni jioni tena saa 10 nikaenda, ikawa hali bado. Madaktari wakasema hivyo hivyo. Asubuhi naenda kumwangalia mtoto amechoka, anasema mama, naomba niombee, ninahitaji kujifungua. Nikamwambia mwanangu utajifungua salama na Mungu atakusaidia. Tupo kwa ajili ya kukuombea na wewe huku unaomba na sisi tunakuombea. Asubuhi kwenye saa 1 nikampigia mama Pastor Happiness Jesse, nikamtumia message, nikamwambia mwanangu yuko reba lakini kuna changamoto hizi na hizi. Akanitumia message akaniambia usijali, ninaomba sasa hivi malaika wa hudumu wataenda kumsaidia na atajifungua salama kabisa. Muda huo ilikuwa ni saa 1. Kwenye saa 1 tukawa tumeshaangalia wagonjwa tumetoka, na kuna dada mmoja ambaye ni nesi, nikawa nimemuomba kwamba naomba niangalizie mwanangu. Kwenye saa 3 nikapigiwa simu kwamba mwanao amejifungua salama, ingawa kuna changamoto bado,
Amen. Amen.
mtoto akawa hajalia. Wakasema hatutakuruhusu mpaka tumpeleke madaktari wamcheki kwa sababu hajalia wakati anazaliwa. Nikasema malaika ambao mmefanya kazi kumsaidia mwanangu wakati wa kujifungua ndio ambao mtamsaidia na huyu mtoto awe salama. Hilo mimi sijali. Saa 6 nikaenda kumwangalia, akasema haiwezekani. Saa 10 wakati nimeshatoka nimemuomba Mungu, madaktari wakasema kama unaweza kulipia sasa hivi unaruhusiwa kulipia alafu ukaondoka naye. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu alinionekania na Mungu aliweza kutenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaamini mama yuko salama na mtoto yuko salama.
Mama yuko salama na mtoto yuko salama, na juzi walienda hospitalini, mtoto hana shida yoyote, anaendelea vizuri.
Haleluya. Haleluya. Jamani, makofi na shangwe. Haleluya.